Tuambie maandalizi kwa niaba ya wachezaji haswa kwenye eneo la kimbinu yakoje?
Naweza kusema kwamba tumeanza maandalizi vizuri na naweza kusema kama siku ya leo imeweza kwenda vizuri kabisa, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua material kutoka kwa mwalimu, ni kitu gani ambacho anataka tuende kukifanya nchini Algeria. Lakini kitu kikubwa ambacho tunachokifanyia kazi ni kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo. Kwa hiyo na imani maandalizi yake yatakuwa ni mazuri zaidi, na imani mwalimu anatuandaa katika kimbinu na kimwili zaidi ili kuweza kukabili katika mchezo huo vizuri. Na imani utakuwa mchezo mzuri kwa sababu wenzetu wametoka kupata pointi 3 na sisi tumeweza kupata pointi 3. Utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa mchezo mgumu sana. Kwa hiyo unahitaji akili nyingi, unahitaji mbinu nyingi na inahitaji kuwa vizuri zaidi ili kuweza kukabili mchezo huo. Na imani mwalimu yote atafanya kazi mpaka siku ya mwisho tutakuwa tuko katika 100% ya kuweza kufanya vizuri.
Kapo, umecheza Algeria ukiwa na timu ya taifa, ukiwa na Simba, umecheza mechi ngumu za namna hii ambazo zinahitaji matokeo, wapinzani wa namna hii, Waarabu umekutana nayo. Tuambie kwa ule mchezo ambao tunaenda kukutana nao utakuwa ni mchezo wa namna gani? Pengine kuzuia, kushambulia au utakuwaje zaidi kwenye mbinu?
Naweza kusema kwamba mchezo utakuwa mgumu. Tunajua jinsi timu nyingi za Waarabu zinavyocheza zikiwa nyumbani.
Wanachezaje?
Huwa wanacheza kwa spidi sana na wanacheza kuweza kupata magoli ya mapema zaidi. Kwa hiyo na imani kwamba kabla tujaingia katika hatua hii tulikutana na timu ya Waarabu, waliweza kucheza staili hiyo, lakini mwalimu aliweza kutupa majukumu na tukaweza kufanikiwa. Na imani nayo katika mechi hii mwalimu atakuja na mbinu nyingine ya kuweza kuwakabili, kwa sababu ni wapinzani tofauti, japokuwa ni Waarabu pia. Kwa hiyo na imani kwamba tutacheza kimbinu zaidi na hatutaweza kucheza kama tulivyosema sijui kucheza na Waarabu mkabe, hapana. Na imani sisi wenyewe
Tuna nafasi ya kuqualify?
nafasi ipo ya qualify kwa sababu tumeanza vizuri kuweza kupata pointi 3 na tuko katika kunyemelea pointi 3 katika kila mchezo, japokuwa kila mchezo utakuwa una ugumu wake, lakini na imani tutajituma na kuweza kujiweka vizuri kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kuqualify kwenda katika robo finali.
Asante Captain.
Asante.